Kwa hivyo akaja yeyote leo akapeleka ibada ya kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo chake kama kile kitahukumiwa kuwa amefanya shirkun akbar, amefanya shirki kubwa inayomtoa katika Uislamu. Kwa hivyo ikatokea kwa mfano mtu ameingiwa na shetani, jini, kisha lile jini likamwambia kuwa mimi sitoki mpaka uchinje mbuzi. Akamtii, akasema achinjiwe mbuzi, akachinjiwa. Kile kitendo cha kumwaga damu kwa ajili ya yule jini, tayari umeingia kwenye shirk kubwa inayokutoa katika Uislamu, kwa sababu ibada ya kuchinja ni ibada ambayo hapelekewi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haifai kumpelekea yoyote mwingine. Anayechinjia walii, anayemuitakidi ni walii katika kaburi lake, kama wanavyofanya baadhi ya makhurafi sufia ama mashia pia hufanya mambo kama haya. Kile kitendo cha kumchinjia yule maiti ni shirkun akbar, kwa sababu kuchinja ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kwa hiyo wewe ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umeangukia katika nini? Katika shirki kubwa, waliyadhu billah, inayomtoa mtu katika Uislamu. Haya maneno tukiyazungumza ni kuwatahadharisha ndugu zetu Waislamu wasije wakaingia katika mambo yatakayosababisha mtu kukaa milele waliyadhu billah ndani ya moto wa Jahannam. Lakini inda alkhurafiyin wao wafanye istihza. Kuna mmoja azungumza asema maneno ya mawahabi hayaondoki nje ya maneno matatu tu, ni shirk, ni bid'a, sijui nini, yani afanye istihza. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an asema wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Azungumza katika kitabu chake, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Amwambia Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Maneno haya yanayozungumza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Leo waweza kumwona khurafi amesimama mbele ya hadhara ya watu maskini wasiofahamu, kisha afanye istihza na ahli sunna wanaotahadharisha watu kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au kutokamana na bid'a, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ngapi amelitahadharisha ili jambo la uzushi, bali kila khutba ya Jumaa aliyokuwa akiitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini? Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, na akisema wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Kila Ijumaa akiwaonya watu kutokamana na bid'a. Sasa huyu khurafi anayezungumza maneno kama haya ni kama afanye istihzai na nani? Na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana huwezi kufuatana na khurafi yule shekhe ukamwona kutahadharisha wewe kutokamana na shirki ama akutahadharisha wewe kutokamana na bid'a, mambo ambayo Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitahadharisha sana nayo. Kwa nini? Kwa sababu yote mawili haya kuna njia moja au nyingine utamkuta amezama ndani yake. Kwa akianza kuyazungumza yatamrudia mwenyewe, lazima ayaogope, hataki yatajwe. Lakini msione mkizungumza maneno kama haya eti mwavunja moyo watu wa sunna. Gea zile zile tu, mambo yale yale tu, mtakatazwa hivyo hivyo na shirki, mtakatazwa na bid'a, taendelea hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiasil da'wa, kuamrisha mazuri na kuwatahadharisha watu kutokamana na mambo mabaya. Na ukiangalia khutbatul haja utayaona haya, fa inna ahsana alhadithi Kitabullah, au khayra alhadithi kalamullah, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatu. Angalia hapa mwanzo amezungumzia mazuri, maneno mazuri ni maneno ya Allah, na mwongozo ulio bora zaidi ni njia aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha pale pale akageuka akaanza kutahadharisha nini? Na uzushi katika dini. Hii ndiyo dini, ndani yake kuna kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na katika maovu, ovu lililo juu zaidi ni ovu la nini? Na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona Luqman amesifiwa kuwa na nini? Ana hikma. Allah asema walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Sasa yote yatakayotajwa chini baada ya hapo ujue ni katika hikma, sababu Allah amemsifu Luqman na nini? Ana hikma, kumaanisha yale atakayoyasema yote baada ya kusifiwa na sifa hii ndani yake muna hikma. Na katika yale aliyoyazungumza Luqman, jambo la kwanza kabisa amesema nini? Ha? Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, ewe khurafi, sikiliza Qur'an yazungumza vipi. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa sana, jidhulumu nayo mja wake, mja mwenyewe. Wala humdhulumu Allah, wajidhulumu nafsi yako mwenyewe. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun. Wewe wajidhulumu nafsi yako na dhulma kubwa sana, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kitendo cha kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kwa dalili hizi tulizozitaja. Fasalli lirabbika wanhar, ay lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako. Kama vile unavyoswali kwa ajili ya Mola wako, pia uchinje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka ay aduwaka wa mubghidhaka, hakika yule anayekuchukia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule anayekufanyia wewe uadui na kukuchukia ya Rasulullah, huwa al-abtar ay al-aqta'u min kulli khair, yeye ndiye amekatikiwa kutokamana na kila khairi. Wal aqta'u aidan min adh-dhikri al-hasan, na pia ni yule aliyekatika kutokamana na kutajwa kwa uzuri. Fala yudhkaru illa bisharri was-su, akitajwa hatajwi isipokuwa kwa shari na ubaya. Chukulia mfano Abu Lahab, kama tutakavyoona hapa mbele, tutakuja kuisoma Suratul Masad. Abu Lahab atajwa katika Qur'an, lakini atajwa katika sura gani? Sura ya shari na mbovu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akimchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa alikuwa ammi yake. Abu Jahli leo ukimtaja Abu Jahli apigiwa mfano wa kila ujinga Abu Jahli, mpaka mtu akitaka kuonya kwambia usije ukawa kama Abu Jahli wewe. Kuna mmoja ambaye usije ukawa kama Abu Jahli wewe, alikuwa mjanja mjanja, lakini ule ujanja wake hakuutumia kwenye kheri. Mfano mbovu wapigiwa nani? Abu Jahli. Akitajwa tu watu wajua hapa kuna shari, atajwa kwa shari, atajwa kwa utajo mbaya. Na ndio maana hata wale ndugu zetu wa kule Asia wakienda Arabuni wakitaka kusema choo kiko wapi, wasema aina bait Abi Jahl, nyumba ya Abu Jahl iko wapi? Mimi nilikuwa nikishangaa kule Maka na wasikia wauliza wale askari wa Kisaudi, fen bait Abi Jahl. Siku moja muulize wale askari, huyu amtakiani Abu Jahali hapa? Tafuta tafuta nyumba ya Abu Jahali utaipata wapi hapa? Asema la la, maana al-hammam, maana yake kule chooni kule ambapo watu wakidhi haja ndio itwa nyumba ya Abu Jahal. Kwa hivyo ile ni ramz tuwatumia ili wao waelewana. Amuuliza fen bait Abi Jahal, ambia bait Abi Jahal naka. Akielekezwa hivi maana yake nchooni, yeye ashaelewa nchooni. Mfano mbaya kabisa apigiwa Abu Jahal, mpaka nyumba yake pia itwa nchoo. Kila aina ya ubaya atatajwa kwa nini? Kwa sababu ya kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wako wapi waliomchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi kwa wapi? Hawatajiki. Na kila aliyesimama kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni kumtetea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia nasibu katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, warafa'na laka dhikrak. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam utaji wake umenyanyuliwa juu, na yeye pia atanyanyuliwa juu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yuko pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona katika tarehe wale wanaovioni waliosimama dhidi ya ahlul bid'ah, wakasimama na kuwaweka wazi ahlul bid'ah katika asri yao, walikuwa wakionekana ni watu waovu sana, bali watu wa bid'ah wakisimama, wengine wakiwafunga jela kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mpaka kafia jela. Lakini leo lau kama mtu utamuuliza hapa, wawajua wale mahasimu wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika asri ile? Hakuna mtu anayewajua. Lakini mpaka leo tumtaja Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala. Rudi kwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, akasimama katika mihnatu khalqi al-Quran, akatetea kitabu cha Allah na kutetea misingi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wamuita imamu ahli sunnati al-mubajjal, yeye ndiyo aitwa ni imamu ahli sunna, mheshimiwa anaheshimiwa na kila mtu wa sunna, bali akawa ni mihna, ni mtihani. Ukitaka kumjua mtu ni wa sunna ama wa bid'a, watu watahiniwa na Imam Ahmad rahimahullah. Anayemchukia Imam Ahmad ajulikana huyu ni katika watu wa bid'a, na anayempenda Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akijulikana huyu ni katika watu wa sunna, sababu anayempenda hakumpenda isipokuwa kwa ile haki aliyosimama nayo, na anayemchukia amchukia kwa sababu ya ile haki aliyosimama nayo, akiwa yeye katika safu ya pili ya watu wa bid'a. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, subhanallah, mpaka leo yani hawa jamaa, huyu jamaa amewatia kisunzi vibaya sana makhurafi na mashia, hawawezi kukaa bila Wahabi Wahabi. Na hii ni katika zile karamati al-awliya za kikweli. Sasa si zile zenu za kirongo, hii ya kikweli. Kivipi? Huyu bwana amefariki, Allah subhanahu wa ta'ala, nahsibuhu wallahu hasibuhu, alikuwa na ikhlas katika da'wa yake. Allah akamjalia kuna watu bado wamtukana mpaka leo, ili zile thawabu ziendelee kumfikia tu, ziendelee kumfikia tu zile thawabu. Wa illa, kwa nini tuweza kuzungumza sisi leo, ukazungumza neno la kupinga bid'a hapo hapo Wahabi, wala hakuzungumza hayo maneno Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, lakini atatajwa. Bali mtu aweza kuwa ni ami ala alfitra, ala alfitra, Allah anamjalia tu kwa fitra yake. Akaambiwa na mmoja katika mijitu ya Zegere mikhurafi, akamwambia, bwana, wajua kuna karama ya walii mmoja alikuwa akitaka kwenda haram kule kutoka Hadhramut, akitijua mkeka wake tu, kisha yuenda juu ya hewa, kisha iwatufu, kisha iwarudi zake Tarim ama Seun, yarudi pale vizuri kabisa. Sasa yule ami kwa fitra yake amwangalie yule bwana, wasemaje? Aruka na mkeka. Ah, vipi aruka na mkeka? Sasa wengine mpaka kwa sababu ni ami aweza kufanya istihza, mbio umeangalia katuni nyingi wewe, yaonyesha umeangalia katuni nyingi wewe, aruka vipi sasa hapo hapo wewe ushaanza fikra za kiwahabi. Ewe, anaingiaje Muhammad Abdul Wahhab hapo? Ni fitra Allah amemuumba nao mwanadamu, ajua huu ni upuzi, huyu achezewa. Na kuna wengine huwa wakasirika, wajuaze hataaminiwa. Kuna mmoja asema, na asiyoamini haya yeye ni khabithi, yeye ni fasik, asiyoamini haya hatuamini. Warongo. Hakuna karamati ya mkhurafi. Katika misingi ya karamat, mubtadi' haikubaliwi karama yake, ni mrongo tu, kwa sababu asli yake kadhab, fasiq. Na mara nyingi wanaoyafanya ni sihr ama istidrajan. Allah amempa ule mtihani.
Na hawa jamaa wana wazimu, kila wakikaa karama bana, makarama yule bana, hebu ishi vizuri tu, swali, kuwa na istiqama, ufe katika dini yako ya Uislamu. Hakuna karama kubwa zaidi ya hiyo, kuwa Allah akupe thabati katika dini mpaka uondoke duniani. Kwa hivyo anayetetea sunna huyu ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhati yake, kwa moyo wake ampenda, na ndio maana akatetea sunna zake, hakubali zifanyiwe mchezo. Kinyume chake anayefanya istihza na maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akipiga ukelele akisema mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo, kwa sababu vitendo vyake vyakadhibisha maneno yake. Ukimwangalia vitendo viko tofauti na maneno yake. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo dini waifuata kama ulivyoamrishwa, si kama unavyotaka wewe. So mimi nitamwabudu Allah ninavyotaka mimi, la la la, ni anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndio sisi tumwabudu. Kwa hatuwezi kukaa chini sisi tukaweka bunge la kutengeza ibada tukasema safari hii tufanye hivi, safari hii tufanye vile. Na ndio maana utaona ibada yoyote ya bid'a yatafautiana baina ya nchi moja na nyingine, au mji mmoja na mwingine. Nitawapeni mfano. Kuna mtu kutoka Uganda hapo, Uthmana. Kule Uganda kuna matwari kwenye maulidi, watu pia matwari, ushaona? Hawafanyi hivyo. Mimi najua hawafanyi hivyo. Uganda kule si ati hakuna makhurafi wako, lakini hawajui hizi maulidi za hapa, hawajui. Wao maulidi yao ni nini sijui, washerekea vipi wao? Waimba tu, lakini hakuna twari. Hawajui hata hicho kitwari cha bwa vipi. Lakini kwa kuwa huku upande wa pwani pwani huku wanzoea ngoma ngoma, basi ikatiwa katika ibada yao ile. Na ukienda kwa mfano Zanzibar, utakuta maulidi yao iko tofauti na heshima heshima kidogo. Na ndio maana hawa makhurafi huko kwenda kule, mmeyapenda sana mimi maulidi hapa. Ah, kumbe hakufanana. Niliona basi mmoja mimi. Kumbe hakufanana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna wal aqli salim. La ilaha illa Allah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe mwajua ili jambo si ibada. Haiwezekani kuwa ni swala ni ile ile, utoke hapa tuseme kwa mfano uende ukaswali Nairobi, swala ni ile ile, dhuhuri ni ile ile rakaa 4. Huwezi kwenda tuseme Kisumu ukaona adhuhuri hapa huwa yaswaliwa rakaa 3. Ni ile ile, kwa sababu ni ibada ambayo wasifu wake umekuja wapi? Umekuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ameamrisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha vitendo. Kufunga pia ni vile vile. Hakuna mahali duniani kuna Waislamu wa kisawasawa wasema kufunga ni half day. Ikifika ghada watu wapiga msosi kisha baadaye tutakutana kesho. Hakuna. Ni kuwafunga min tulu'i alfajri ila ghurubi shams. Ila bid'a. Bid'a ukienda huku iko tofauti, ukienda kule iko tofauti. Ukienda mahali mpaka ulizo taratibu, hapo utaratibu hapa mvipi? Waambia hapa hakuna kelele, hakuna izaaji hapa, taki kelele. Kwa hivyo watu enda hivyo hivyo mpaka mwisho. Basi wafurahi ile shekhe anasema hapa mashallah utulivu kabisa. Ukienda kuna mji mwingine wale, kuna wale vijana ambao wacheza wapandiana juu juu wale, wakasema hizo si maulidi zetu, wazengeni wenyewe. Ni kweli wenyewe wanazo, lakini kwa sababu si ibada iliyoamrishwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio maana ikawa haiko na consistency kama unavyosema, haiko sawa, huku iko hivi, kule iko vile, kule iko vile. Afala taqilun. Basi wasema mimi wajua sisomi, sijui kusoma gazeti, si picha waziona. Mtu ampigwa rungu, maana yake nini? Ampewa zawadi. Ampigwa rungu, aona picha rungu la mwagika juu ya kichwa, wasema huyu jamaa apigwa hapa. Picha siwaiona, sema yuapigwa. Hawaambia hebu ieleze wewe waielewa vipi? Asema mimi nafikiria yuwapewa shahada huyu. Wewe mzima. Antabhisak. Sasa ndio khurafiyuna kwa namna hiyo. Hii si ibada. Na sisi tuwazungumza sasa hivi wataanza fujo, karibuni wataanza.
Allahu musta'an, nasal Allah yahdiyana wa iyyahum. Wallahi mambo mengine ukiangalia yaudhi kweli, hujui uwacheke watu wafanye machezo, manake ambayo hata binadamu mwenye akili hawezi kuyafanya. Upande mwingine washukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya wewe kuwa mtu wa sunna, alhamdulillah. Wallahi neema kubwa sana, kubwa sana. Da, yani wewe ushaona mtu mzima bwana aalikwa, njoo bwana, watajua kama kuna hadhara leo. Mmoja asema hivi, karibu bwana. Sasa ushakunywa chai bwana? Mimi nishakunywa chai kule, lakini libokoboko siliwati. Clip moja naiona ya sijui ni hauli sijui ni yafanywa Mambrui, mzee maskini alikwa amba karibu bwana, ushakunywa chai? Sema nishakunywa chai, lakini naona bokoboko siliwati. Na yule jamaa mvuta na video hapo hapo yasema maneno. Sasa ukimwangalia, mzee mtu mzima ashakula maamri ya nshiba, ashakunwa chai ya nshiba, alhamdulillah, lakini mbele ya video yuazirishwa avutwe yeye atakabokoboko. Unajua bokoboko? Haya bana. Kuna akha hapa uliza swali, ni ipi tofauti kati ya karama na muujiza? Aslan muujiza na karama zote mbili ziko katika khawariq aladat, yani ni vitu ambavyo vikifanyika ni tofauti na vile ilivyozoeleka. Kama kwa mfano kumuona mtu atembea juu ya maji au kumuona mtu atembea juu ya hewa mfano, au akafanya chochote kile ambacho si kitu ambacho kimezoeleka binadamu aweza kufanya. Lakini tofauti baina muujiza na karama nini? Tofauti iko hapa. Sahibu almu'jiza yad'i an-nubuwa, sahibu al-karama la yad'i an-nubuwa. Yule anayefanya muujiza hufanya ule muujiza huku adai kuwa yeye ni nani? Ni mtume. Sasa ikiwa ni mtume wa Allah kweli, ile muujiza yampa nini? Ushahidi kuwa huyu ni mtume wa Allah. Lakini katika karamat yeye amepata karama kwa sababu ya kumfuata nani? Mtume katika mitume wa Allah. Kwa hiyo ile karama anayoipata yeye ni katika kutilia nguvu zaidi kuonyesha yule mtume aliyetumilizwa na yale kuja nao pia nini? Ni haki. Kwa mfano mtu akafanyiwa karamat kisha akadai utume, moja kwa moja hapo ashaonekana kuwa huyu nani? Ni mwongo katika madai yake, ni dajjal, ni sahir. Unafahamu vizuri, sababu utume ushaisha. Akatokea mtu leo akasema mimi nafanya jambo fulani, mimi nasema ni mtume na naweza kufanya miujiza, mfano, moja kwa moja ashajiangusha kuwa haiwezekani huyu kuwa nani? Kuwa wali min awliya illah, ni kadhab, dajjal. Kwa hivyo tofauti baina ya muujiza ambao katika Qur'an haikuitwa muujiza, imeitwa aya. Asli yake ni aya. Waqalu laula yatina biayatin min rabbih, aya ndio muujiza ilizoeleka, lakini sasa hivi ndio inatumika zaidi, ni kuwa yule anayekuja na muujiza yadai risala wan nubuwa, ama yule anayefanya karamat yeye hadai ile jambo. Lakini ile jambo latakikana mtu alisome zaidi kwa upana. Kuna risala ya doktora sasa hivi mimi nilikuwa naisoma jana, ngoja nitaiangalia inshallah, nitakuja kuwatajia kwa jina lake, lakini yazungumzia karamat al-awliya. Ni risala doktora mzuri sana, kama mwanafunzi aweza kuipata katika mujallad akaiweka nyumbani, msaidie, itakusaidia kujua kupambanua baina hizi karamat na hizi khuzabalat. Na ndio maana muona nikiangalia tunajua hii khuzabalat, hizi ni katika zile za kutungwa urongo, sababu katika miongoni mwa masharti ya ile karama kukubaliwa iwe na sanad, na ile sanad iwe sahihi, yani imenukuliwa na watu ambao ni waaminifu. Fahamu. Kadhalika katika misingi ya karamat awe sahibu karama min ahli listiqama, katika watu wa istiqama. Kwa hivyo ndio maana nawaambia nazijua, kwa sababu almubtadi' mubtadi' mwanzo ashaanguka katika nini? Katika kuwa katika istiqama, ni mubtadi'. Kwa mtu yoyote wa bid'a akidai karama min alkaramat fahuwa kadhab. Haiwezekani karama kudhihirika kwa mtu muovu, jitu la bid'a, fasiq.
Na ikitokea basi itakuwa ni istidrajan kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameleta hilo jambo kuwa ni mtihani. Na hili jambo limefanyika kwa Musailimatul Kadhab. Musailima aliitwa na watu wake, akaambiwa kisima hiki tumechimba, lakini chatoa maji kidogo. Kwa Muhammad kule mate yake yana baraka, akitema mate yake kile kitu chabarikiwa. Sasa sisi tuomba hapa utatufanyia hivi, kama utatema mate ili ya maji yawe mingi. Basi pumbavu likaenda kutema mate tu, na yeye pia yumo Musailima, akitema yale mate kile kisima kikakauka pale pale, yale maji yakapotea. Hebu niwaulize, si ajabu hii maji kukauka? Lakini hii katika karamati, amalahu Allahu binaqidhi qasdihi, Allah akaamilia naye kwa kinyume na vile yeye alivyokuwa yuwatarajia. Lakini imetokea kuwa kile kisima kimekauka. Sasa wajamaa zetu wasema nini? Walikuwa wanamkasirisha, kakaushilia mbali, itageuka itakuwa ni karamati. Yani watu wako wapi hawa na ufahamu? Wallahi akhi, tafanyaje? Na Imam Shafi ashatuambia, man tasawafa fi sabah atahu dhur wa huwa ahmaq. Utaanza kumweleza vipi akuelewe? Wallahu almusta'an. Kwa hivyo tofauti hii ndio utajua tofauti ya karamat na muujiza, kwa muujiza pamoja nayo waja da'wa ar-risala au an-nubuwa, lakini karamat alwali la yad'i ar-risala wala yad'i an-nubuwa, bali tuweza kusema ile karama aliyoipata ameipata kwa sababu ya kumfuata nani? Mtume wa Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuna siku nimetoa muhadhara kuhusu karamat, lakini ukarekodiwa na kidude kama hiki, nafikiri ikawa kutoka vizuri pale Aisha alfajiri siku moja, sikumbuke, iko clip ya karamat al-awliya iko. Basi mtu anayetaka aweze kuisikiliza, lakini atakaiwekewe daura haswa, daura kamili izungumzwe kuhusu hizi karamati al-awliya, mpaka mtu akizungumza huyo yajulikana, jamaa yule watudanganya, yule mrongo. Na hizi sana ziko kwa Sufia. Wewe utaona Ahlus Sunna wakijishughulisha na haya mambo, kwa sababu ni jambo laweza kutokea tu. Yani karama ni jambo, sio mtu ati walitafuta, ni jambo latokea tu. Mfahamu, ni jambo ambalo laweza kutokea tu. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ardah, katika mojawapo wa vita, sikumbuki ilikuwa ni vita dhidi ya nani, wakasema kama nyinyi mtume wenu ni wa kweli, kuna chupa ya sumu hapa, mtu ainwe asife. Akaichukua ile chupa akanwa ile sumu, haikumdhuru. Radhiyallahu anhu ardah. Hanenda wewe ukano mufli mbali wewe. Kikweli watu wako tofauti katika imani zao. Hii ni katika karamat ambayo imepokewa kwa tawatur kuwa Khalid bin Walid amfanya hivyo radhiyallahu anhu ardah. Laiti ingelikuwa labda mtu akitaka kutaja karamat ataja watu kama hawa watukufu, wana wa vioni wakubwa wamepatwa na mambo ya ajabu. Kwa mfano Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, katika mihna ya khalqul Quran kuna mambo mengi sana katika karamat ambayo kweli yamethibiti, yametokea. Na mfano mmoja ni Al-Ma'mun Al-Abbasi, khalifa wa dawla al-Abbasiyya, ambaye yeye ndo alikuja na fitna ya khalqul Quran. Al-Ma'mun alitoa upanga na Imam Ahmad yuko njiani waburuzwa, amefungwa, yuwaletwa wapi? Yuwaletwa kwenye kasrul khilafa. Ende akaulizwa na Al-Ma'mun, Quran ni maneno ya Allah ama ni makhluq? Akisema ni maneno ya Allah atamchinja. Na ushautoa upanga, wallahi upanga siurejeshi bila ya kichwa cha Imam Ahmad. Imam Ahmad akaja akapewa hizo habari usiku, asubuhi enda kukutana na khalifa, aambiwa kesho khalifa leo ameapa, wallahi ameutoa upanga wake. Yule jamaa alishuhudia pale amwambia, akasema ule upanga haurudi bila kichwa chako, na wewe nakujua huwezi kurudi nyuma, lakini jua kesho ndio kichwa cha malizo cha katu. Al-Imam Ahmad alipomwambia hivyo akanyanyua mikono juu akasema, ya Rabbi, huyu mja wako amepita mipaka kwa kuona upole wako juu yake.
Tuonyeshe miujiza au tuonyeshe nguvu zako juu yake huyu. Tagha ala awliyaik, huyu amepita mipaka kwa vipenzi vyako, atutesa, atuudhi. Akimaliza ile dua, alfajiri ikufika, nu'iya bil Ma'mun annahu qad mat. Al-Imam Ahmad akutana na Ma'mun asubuhi, yatangazwa kuwa al-Ma'mun ashakufa, afa basi, mambo yake akaisha hivyo. Sisi katika karamati hizi, tena karamati nzuri sana, naomba dua na nini, madhulum. Basi yule bwana akamwambia, mbona unkufa kabla ya kusilimu? Kaamka, najua wazi bwana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua akasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, usijalie kaburi langu kuwa sanamu lenye kuabudiwa. Hii ni dua ameiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tuamini dua aliyoiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah amemkubalia, na ndio maana ile nchi leo yatawaliwa na watu wa sunna. Maana angalia Allah bana subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake kubwa. Hebu muwaulizeni nyinyi, kwa mfano ingelikuwa makhurafi ndio watawala Saudia, muonaje? Do pigwa kitwari kama machizi wale jamaa. Pa, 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 pa. Ingelikuwa Masjidi Nabawi ya kuketiki kwa ule udi wa vijiti ule, utasikia kisunzi. Lakini ukienda pale kwa pigwa bakhuri la maana, yauzwa ghali ile bakhuri, usione vijiti vijiti vyenu mnavyoviweka kule mkatia majivu tu. Ukienda kunukia vizuri, ukienda ukijifanya tu utakufanya shirki pale, ya haji Allah Allah mj wafukuzi wa mbali. Ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile ni dua. Walau kariha alkhurafiyun, wewe wanachuki hao. Wewe fikiria mtu mzima na akili yake asema afadhali Jamaica kuliko Saudia. Wewe akili yako nzima, ama labda una historia mbaya wewe, sitaki kuitaja, labda manake huwezi kukosa nchi. Mbona kusema South Africa ama ukuitaja Kenya? Kwa nini nkuwa Jamaica tu? Ha? Wajua mwenyewe. Yani katika nchi zote ukuziona ulimwenguni, angalau ungesema Brazil tungejua wapenda penda mpira mpira. Jamaica tukwambie ni nyinyi mtajaji. Sasa tukuulize Jamaica utamjibu nini mtu? Kweli yani wewe ushajiuliza kwa nini yani? Labda angesema Ujerumani tungesema wapenda magari ya Benz yale nini. Angesema Japani tungesema labda ameghurika kule na yale magari yanayotengenezwa na teknolojia. Lakini ankosa nchi zote taja hii. Iko maneno, wanajua wenyewe. Wajua wenyewe. Allahu musta'an.